Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wallahi siongee uongo. Bustani amepiga simu kwamba Alikiba pia wewe. Ni festival. Unajua ukitazama wa Nigeria wenzetu, no matter mziki ni mambo ya kiushindani, lakini inapofika katika masuala makubwa kama haya watu wanajumuika.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi, na kwa ambaye bado hujasubscribe YouTube channel yetu ni kusihi tu, inabidi uende ukasubscribe kisha bonyeza alama kengele ukawa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Sasa nimerejea hapa kuja kukuletea udambwi udambwi bwana, story ambazo zimetrend huko katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Unaambiwa kimenuka. For the first time watu tunaona kitu kama hichi katika macho yetu, kwa sababu yalikuwa ni maneno ambayo yalikuwa yakisemwa katika mitandao. Watu wakawa wanasema kwamba Alikiba na Diamond hawaelewani, ni watu ambao hawapatani. Ni vitu ambavyo vilikuwa vikizungumzika sana katika mitandao. Huyu anasema hili, huyu anasema hili, na ilikuwa ikifikia wakati mwingine mtu akisema kwamba watu hawapatani, mtu anatukanwa, anasemwa vibaya. Sasa leo Alikiba amedhihirisha kwamba kuna tofauti kubwa kati yao, kati ya Diamond Platnumz na Alikiba, baada ya Alikiba kumwambia Diamond asimletee mambo ya darasa la pili, kumuibia penseli alafu kisha anamsaidia kutafuta. Ukiwa mtu mzima unaweza ukaitafsiri hiyo sentensi kwamba unajua zile za utoto, mtu anakuibia hata kama ni mpira wako, anakuibia kitu chochote kile, alafu mwisho siku anakificha, alafu anakusaidia kutafuta. Tafsiri yake ni kwamba mtu anakufanyia jambo baya, ila akienda katika macho ya watu anajifanya yeye ni mwema. Akiwa huku pembeni amesha kudhuru, lakini akiwa kwa watu anajifanya yeye ni mwema, anaendelea kukusaidia. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho ameandika Alikiba baada ya kumwambia Diamond Platnumz kwamba usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia penseli alafu kisha unanisaidia kutafuta. Kitu ambacho kwa mara ya kwanza kumuona Alikiba anaandika katika ukurasa wake wa Instagram kitu kama hichi, kitu ambacho kimeshangaza watu. Watu wakasema kwamba no, unajua Ali wanasemaga anadharau, lakini Ali waga ni mkimya. Ali sio roporopo kama wasanii wengine au watu wengine ambao wamezoea kuropoka. Ukimuona Ali anaropoka hivi kwanza, basi kuna jambo kubwa ambalo lipo nyuma ya pazia. Hatujui ni nini ambacho kilichopo nyuma ya pazia. Watu wameweza kutaharuki huko Instagram, kila mtu anasema kuna nini King? King imekuwaje? Simba amekufanyaje? Mbona hivi? Nini kinaendelea? Tuweke wazi tujue, kwa sababu amesema kwamba nitakuja nikuvue nguo, nikikuvua nguo hata hao watu ambao unasema watakuja katika tamasha lako hawatokuja hata mmoja. Alafu mwishoni akamwambia kwamba nakutakia tamasha jema Diamond Platnumz. Angeandika kimafumbo kwa sababu mafumbo yapo, ila ameamua kumtagi kabisa. Watu wengine wanasema kwamba yaweza kuwa wamemaliza tofauti zao, wameamua kuja kwa njia hiyo kutafutia kiki, au wengine wanasema kwamba Alikiba anatafuta kiki. Hebu tuambie kwa upande wako, unadhani ni kweli Alikiba atakuwa anatafuta kiki katika hili? Sasa wacha nikupatie kile kilichotokea mpaka Alikiba kusema hivi. Diamond Platnumz siku ya leo alikuwa na press conference na waandishi wa habari, alikuwa akizungumza nao kuhusiana na grand finale ya lile tamasha la Wasafi Festival kwa mwaka huu 2019 ambao litafanyika tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2019. Kama ambavyo unakumbuka, mwaka jana halikufanyika kwa sababu Wasafi Festival ilianza mwaka jana mwaka 2018, na sababu kubwa ilikuwa ni baada ya kupigwa marufuku na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA baada ya kukiuka kile kibali ambacho walipatiwa. Kama unakumbuka, mwaka jana kuna mkoa ambao walienda na haukuwa katika kile kibali walichopatiwa na BASATA. Miongoni mwa mikoa hiyo ni Mwanza, na kitu kingine ambacho walikifanya ikabidi BASATA wakawa wamechukizwa ni kuweza kuperform ule wimbo wa Mwanza Nyegezi ambao Baraza la Sanaa la Taifa BASATA walikuwa wameufungia. Ule wimbo umefungiwa kuchezwa kama ambavyo unakumbuka ulivyotoka tu kuonekana una matamshi ambayo sio mazuri, lugha iliyotumika mle ndani ya matamshi imeonekana sio nzuri. Kwa hiyo BASATA wakaufungia ule wimbo na wakasema kwamba ni marufuku kuchezwa kwenye radio au kwenye matamasha ambayo wanakuwepo watu hata watoto nini na nini, kwa sababu upo kinyume na maadili. Ni wimbo wa Rayvanny ambao alimshirikisha Diamond Platnumz, lakini sasa sijui ilikuwaje, sijui ilikuwa ni midadi walivyokuwa Mwanza, wakaucheza jukwaani na kwambia ukaamsha kweli. Hatimaye BASATA ikawapiga marufuku kuendelea na mikoa mingine Wasafi Festival na hata Dar es Salaam ikufanyika, na wakafungiwa kufanya matamasha ya ndani na ya nje, lakini wakakiuka pia tena tukawaona wameenda Kenya kama unakumbuka. Lakini mwisho siku BASATA ilikuja ikaondolea adhabu, lakini ule wimbo mpaka leo bado haujaweza kuruhusiwa kucheza. Sasa maswali yakawa mengi, mbona Wasafi Festival haijafanyika hivi na hivi, kila kitu kinasemekana katika mitandao. Mwisho siku ikapigwa kimya, tulioelewa kwamba BASATA walizuiwa kwa sababu hata kuna statement BASATA waliitoa, tukaelewa na tukawafahamisha kupitia YouTube channel yetu. Lakini sasa mwaka huu wamezunguka mikoa yote, ilikuwa inatakiwa ifanyike kama wiki moja iliyopita mwezi huu wa 10 pale Dar es Salaam, lakini haikufanyika. Ilikuwa inatakiwa ifanyike katika viwanja vya Tanganyika Packers. Tukaona kimya, watu wakasema limebuma tena, mbona mwaka jana waliwacheka Fiesta, walivyoahirisha wakawacheka kweli. Wao mwaka Wameahirisha Fiesta, hawajawacheka, wamekaa kimya. Maneno yakawa mengi sana. Siku ile wanawatambulisha kina Maulid Kitenge, Babu Tale akafanyiwa interview akasema kwamba tuliahirisha kulingana na mvua ambazo zinaendelea Dar es Salaam. Mamlaka ya hali ya hewa walitoa ile wanatoaga taarifa kwamba mvua zitakuwa nyingi sana ukanda huu na huu na huu, kwa hiyo kama mtu una shughuli yako hata kama ni harusi, muda mwingine unaahirisha ili kuepuka zile mvua. Na kama ambavyo unafahamu Tanganyika Packers ni viwanja vya wazi, kwa hiyo hawakuweza kuwaambia mashabiki, lakini wao walikaa kimya. Alivyoulizwa Babu Tale akasema ndio, lakini hivi karibuni tutakuja tuwafahamishe. Kwa hiyo siku ya leo tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2019 ndio ikawa sasa watu wanapewa taarifa kwamba itafanyika tarehe 9 mwezi wa 11. Diamond jana alipost katika ukurasa wake wa Instagram akasema nitakuwa na press conference na ndugu zangu waandishi wa habari, naombeni mjitokeze kwa wingi. Kweli watu tumeitikia, tumeenda. Diamond akawa anazungumza vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa akizungumza pale na maswali ambayo aliulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na kumuona Harmonize katika tamasha la Wasafi Festival kwa mwaka huu 2019, na kama ambavyo unakumbuka Harmonize ameperform mkoa mmoja tu ambao ni Mwanza, na baada ya hapo ndo lile vuguvugu la yeye kuachana na Wasafi likawa limekuwa kubwa sana. Kwa hiyo ikabidi asiweze kuonekana katika mikoa mingine kwa sababu tayari alikuwa terminate mkataba wake kutoka Wasafi. Alivyoulizwa lile swali kaka Simba kwamba vipi tutamuona Harmonize, akasema Harmonize ni mtoto wa nyumbani, kwa hiyo usishangae kumuona. Akasema anaweza kawepo kama ratiba yake ikiwa haijabana, kwa sababu Harmonize ni mtoto wa nyumbani. Sasa alivyojibu lile swali akamuingiza na Alikiba. Kama unakumbuka hata mwaka jana alisema hivyo hivyo kwamba hata Alikiba anaweza akawepo. Akasema kwamba Harmonize ni mtoto wa nyumbani anaweza akawepo. Akasema kwamba Babu Tale yuko Marekani, akitoka huko nimemwambia awasiliane na kaka yangu Alikiba, anaweza kushiriki pia katika Wasafi Festival ya Dar. Unaona eh? Kwa hiyo Diamond amesema hivyo kwamba nimeongea na Babu Tale, akitoka huko akija anafanya mahusiano na Alikiba anaweza akawepo, kwa sababu Harmonize ni mtoto wa nyumbani. Kwa hiyo msishangae hata kumuona nani Alikiba. Kama unakumbuka hata mwaka jana Diamond alisemaga kwamba unamuomba Alikiba awepo. Alikiba akapostigi vikuku fulani vikuwacheka, alivyowacheka baadaye akaja akasema kwamba ratiba zake zimebanana, ila ataweza kujitolea kinywaji chake kiwe kama miongoni mwa mdhamini wa Wasafi Festival ambao ni Mofaya Drinking, lakini haikuweza kuwezekana kwa sababu watu waliidharau, na kwa upande wa Wasafi wakaonekana kama vile kama Mofaya ni kinywaji kadogo hakawezi kudhamini tamasha lao, wakawa sponsored by Pepsi. Kwa hiyo mambo yakawa mengi sana. Sasa leo Alikiba uzalendo umemshinda kwa sababu Diamond amekuwa akimtajataja, anamtaja hivyo inapita. Kwa hiyo leo, siku ya leo, Alikiba akaona uzalendo umemshinda. Kupitia ukurasa wake wa Instagram akaja akaposti picha fulani hivi, amevaa shati ambalo kama ipo kifua wazi, lile shati ni la chui chui fulani linafanana na kofia, jeans ya blue, afu amekaa sehemu fulani hivi, akaandika hivi: usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia penseli alafu unanisaidia kutafuta, unikome. Narejea tena, usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia penseli alafu unanisaidia kutafuta, kwenye mabano unikome, tena kwa herufi kubwa. Mwanaume huwa anaongeaga mara moja tu. Sasa ukitaka niweke uchi watu wajue unayonifanyia, hata kwenye hilo tamasha lako hatokuja mtu. Sasa tuishie hapo na kutakia tamasha njema. Akamtagi pale Diamond Platnumz, chini akaweka King Kiba, ile hashtag yake kwamba mwanaume huwa anaongeaga mara moja tu, usiniletee mambo yako ya kitoto, tunaweza tukasema hivyo darasa la pili. Darasa la pili si ni mtoto bwana. Akasema kwamba mwanaume huwa anaongeaga mara moja tu. Sasa ukitaka nikuweke uchi watu wajue unaonifanyia, hata kwenye hilo tamasha hatokuja mtu. Sasa tuishie hapo na kutakia tamasha njema Diamond Platnumz. Akawa amemtagi pale, watu wakasema he, ala, kumbe kuna mambo nyuma unafanyiwa King, mbona usemi? Watu tunataka useme, tunataka unajua kama kweli kuna mambo unafanyiwa, kwani unaendelea kukaa kimya? Yaweke wazi watu tujue. Kwa hiyo ile caption ya Alikiba imeamsha hisia za mashabiki wengi sana, wenye utimu wakaweka utimu wao wakaanza kumtukana, wengine wakasema kuna nini kimetokea, kila mtu akawa anajiuliza. Miongoni mwa watu ambao walicomment na muona mdogo wake Abu Kiba akasema kwamba chuma juu ya chuma, lakini Wakazi Music alicomment akasema he, akana vile emoji vya kutoa macho. Skyna akasema bubu kaamua kuongea, kuna jambo kubwa hapa. Askofu TZA akasema du. Kuna mtu mwingine akasema kwamba kwani imekuwaje wewe Ali, kuna nini kinaendelea? Kuna mtu mwingine akasema kwamba kuna nini tena, mbona mbea mkuu sina taarifa? Mwingine akasema amkeni amkeni. Sudi Brown akasema amkeni amkeni, kumekucha huku. Mwingine akasema kwamba hapana, kuna jambo kubwa ambalo linaendelea hapa kati, Ali huwa sio mtu wa kuongea. Mwingine akacomment akasema yes babu, wasije wakabeba na nyota yako bure. Mwingine akacomment akasema kwamba King posted au umehakiwa? Hapana, ngoja nikaangalie vizuri, yaweza kuwa sio akaunti yako, lakini ni akaunti ya Alikiba kabisa ambayo anatumia official Alikiba na ina ile tiki ile, yuko verified kabisa. Mtu mwingine akacomment akasema da, kulikoni King Kiba, mbona sio kawaida yako? Kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana, Alikiba si mtu wa haya mambo, kumkuta ana post katika ukurasa wa Instagram tena wake anazungumza jambo kama hili, watu wengi limewashangaza. Kama ambavyo unakumbuka mwaka jana, ni kweli walimuita, lakini alikuwa ndo anataka kutoa wimbo wake kama unakumbuka wakadogo, akana post ka kuku fulani hivi kakaka na chomoza chomoza kakifaranga, watu wakasema Alikiba anadharau, amemdharau Diamond, yani anamuita kwenye tamasha, yeye anampostia kadude kama aka, mbona hizi ni dharau? Lakini mwisho wa siku akaja akasema kwamba inabidi Seven waongee na Seven Mosha ambaye alikuwa ni meneja wake. Wakaongea na Seven Mosha, Salam na Seven wakaongea, sijui aliishia wapi, lakini mwisho wa siku walivyokuja kuulizwa Diamond akasema oh, Salam na Seven wameongea, lakini Ali hivi na hivi na hivi. Mwisho wa siku ikaonekana kwamba Ali alikuwa na majukumu mengine, alikuwa anahitaji, alisema yeye mwenyewe aliandika kwamba asanteni, ila nina majukumu mengine, nahitaji kuisambaza Mofaya katika nchi tofauti tofauti ile kinywaji chake, kwa hiyo sitoweza kuwa sehemu ya tamasha lenu, ila mkinihitaji kwa udhamini, Mofaya Energy Drink inaweza kujitoa kudhamini tamasha lenu. Watu wakasema kwamba sasa kama Mofaya ka kinywaji kadogo ka kitoto kanaweza kakadhamini tamasha kubwa la Wasafi Festival, kwa mujibu wa mashabiki, kila mtu akawa anazungumza yake, lakini mwisho siku iliishia hapo. Kama ambavyo unajua ni watu ambao wamekuwa na uhasimu, lakini wamewahi kuwa marafiki huko nyuma. Diamond Platnumz huwa anakiri, na ni kweli Alikiba ni miongoni mwa watu ambao wamemtoa Diamond Platnumz. Diamond alipotaka kurekodi ngoma yake ya kwanza, nenda kamwambie, alirekodia Sharobaro Records kwa Bob Junior, ambaye Bob Junior ni rafiki wa Alikiba, na Alikiba ndiye alimwambia Bob Junior, naomba umrekodi udogo, kwa watu ambao huwa wanatoa story, na hata Diamond amewahi kusema hivyo. Kwa hiyo akaenda akarekodiwa, walikuwa karibu sana. Kama ukiweza kupata picha zao za miaka ya nyuma huko utaona walikuwa na ukaribu fulani hivi, lakini mwisho wa siku haja kuonekana kwamba kama kuna utofauti, na kipindi hicho Alikiba alikuja akapotea, alivyorudi ikatengenezwa, sijui ndo walitengenezaga beef kwa mujibu wa watu wanavyosema kwamba the return of king, mbia maneno akawa maneno, hatimaye Alikiba akarudi, mpaka leo tunamuona katika game. Lakini hata mwaka jana, kuna mwaka juzi kipindi natoka Seduce Me walitukanana sana, kama unakumbuka, Alikiba anamwambia kwamba mke wangu umeshanitandikia kitanda, na hiyo yote ni Diamond Platnumz alishirikishwa katika wimbo mmoja wa Fresh na Fid Q pamoja na Rayvanny, akasema kwamba simlitaka kiti nimewapa na kitanda mkalale. Alikiba akasema kwamba mke wangu, je, umeshanitandikia kitanda nikalale? Likaanza bifu, lilikuwa bifu kali sana, wakalumbana wakalumbana, mwisho wa siku mpaka Ommy Dimpoz akaingilia, mambo yakawa mengi. Na kama unakumbuka wanasemaga kwamba Ommy Dimpoz alitoka na mama yake Diamond, kwa akamwambia mtoto wangu tulia, mimi ni baba yako tu, unakumbuka hizo mambo. Ommy akaposti, watu wazima wakamzuia wakamwambia no, usimuingize mama katika mambo yenu ya kitoto. Kwa mwisho siku ikawa hivyo, na kama ambavyo unafahamu Ommy ni Team Kiba, yuko chini ya Rockstar, yuko chini ya Alikiba, na ni juzi amechukua tuzo ya msanii bora Afrika Mashariki. Hivyo tu. Kwa mambo yamekuwa ni mengi, muda hautoshi. Alikiba ameamua kumjibu Diamond Platnumz. Kwa upande wako unaona hii ni kama kiki au kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hapo kati? Una lipi la kusema katika hili? Dropisha comment yako, alafu mimi nitapita nao. Mimi naitwa Fatma, usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukawa kwanza kupata taarifa zetu. Good day.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.